Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Patrick Joram Urassa na nipo hapa leo kwa ajili ya kupeana elimu na kupeana ujuzi na hasa hasa katika mambo ya biashara na mambo ya ujasiriamali. Na katika kipengele cha leo tutakuwa katika kipengele cha utangulizi ambapo kwa kifupi sana tutajua maana halisi ya ujasiriamali na sifa zinazomfanya mtu akaitwa mjasiriamali au akawa mjasiriamali mzuri. Kwa kuanza tujue maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali inahusisha utafutaji wa fursa na kutumia rasilimali zilizopo ili kutengeneza faida endelevu. Utafutaji wa fursa na kutumia rasilimali zilizopo ili kuweza kupata faida endelevu. Ukijaribu kuangalia utagundua kwamba ujasiriamali au maana ya ujasiriamali imebebwa na nguzo kuu tatu. Nguzo kuu tatu hizi, ya mwanzo kabisa ni fursa au utafutaji wa fursa. Lakini ya pili ni rasilimali na ya tatu ni faida endelevu. Nini maana ya fursa? Fursa ni uwezekano wa kutengeneza pesa, au uwezekano wa kupata pesa. Sehemu yoyote ambayo kuna uwezekano wa kupata pesa, hilo eneo tunasema hapo pana fursa. Mifano ya fursa, kwa mfano sehemu ambayo kuna soko ya kitu fulani, maanake kuna uhitaji wa bidhaa fulani, hilo eneo tunasema kuna fursa. Sehemu yoyote ambayo kuna tatizo ambalo linakumba wanajamii wa eneo hilo, na tatizo hilo aidha halijatatuliwa kabisa au limetatuliwa lakini sio kwa ukamilifu wake, tunasema hilo eneo kuna fursa. Cha pili tulichoongelea ni rasilimali. Rasilimali ni nini? Rasilimali ziko za aina nyingi. Tunaongelea rasilimali ni mali ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuweza kupata faida fulani. Rasilimali ziko za aina nyingi. Kuna pesa au fedha. Rasilimali inaweza ikawa pengine ni ardhi. Rasilimali ni maji. Rasilimali ni akili, maarifa, nguvu. Hiyo inaingia kwenye rasilimali watu. Kwa maana kwamba wewe uwezo wako wa kufanya vitu fulani, akili, elimu yako ulionayo, hiyo ni rasilimali yako. Kwa hiyo hizo ndo ambazo unatakiwa uzitumie na kuangalia ile fursa iliyokuwepo eneo fulani ili uweze kupata faida endelevu. Faida endelevu ni ipi? Faida endelevu ni ile ambayo unaweza ukaipata leo, kesho na kesho kutwa. Sio ile ambayo unaipata leo halafu inaisha. Hiyo hatuiti faida endelevu. Kwa maana sasa, ni vipi mtu anaweza akawa mjasiriamali? Kwa hiyo kutokana na maana ya ujasiriamali, maanake ni kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye anayafanya haya ambayo tumeyasema. Maanake ni mtu ambaye yupo katika harakati za kutafuta fursa kila siku, lakini anatumia rasilimali ambazo anazo ili kuweza kupata faida endelevu. Mtu yeyote ambaye yupo katika kila siku yuko katika harakati za kutafuta fursa, kwa maana ya kutafuta nafasi ya kutengeneza pesa, lakini anatumia rasilimali ambazo anazo ili aweze kutengeneza faida endelevu. Huyo tunamuita mjasiriamali. Kwa hiyo ili uweze kuwa mjasiriamali, nataka leo uanze kuangalia vitu katika utaratibu tofauti. Tunasema uangalie vitu katika mtazamo tofauti, kwa sababu watu tumekuwa tukiona matatizo kama matatizo, lakini kuna wakati matatizo yanaweza yakawa ni nafasi ya kutengeneza pesa. Hebu tuangalie vitu katika nafasi tofauti, katika mtazamo tofauti, ili tuweze kutengeneza pesa. Tugeuze matatizo yetu kuwa fursa. Tugeuze matatizo yetu kuwa nafasi ya kutengeneza pesa, ili leo, kesho na kesho kutwa tusilaumu kuhusu matatizo tulionayo, bali tuweze kuyageuza yawe fursa. Usisahau kulike, kucomment na pia kusubscribe ili uweze kupata video zetu za kila siku. Asante.